Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Afya Yako. Ni awamu nyingine ambapo tutakuwa tunazungumzia shida zetu za Afrika, jinsi ya kujikinga, jinsi ya kujitibu na vipi ambavyo sisi tunaweza saidiana ili kusongesha Afrika mbele. Tunavyojua katika Afrika yetu ni kwamba mwanamke ndio uti wa hii jamii, ya kwamba hatuwezi songa mbele bila mwanamke, hatuwezi kuwa wakubwa bila mwanamke, hatuwezi kuwa na nidhamu bila mwanamke. Na ndio maana lazima tuzungumzie shida zetu kama wanawake, sisi ambao ni wanawake, na shida ambazo zinaathiri wanawake kwa wale ambao si wanawake. Ni lazima tuangalie ni magonjwa gani yanayotuathiri zaidi, jinsi ya kujitibu, jinsi ya kujikinga na vipi ambavyo tutasongesha mwanamke wa Kiafrika mbele. Leo katika studio tunao wageni wetu wawili ambao tutaweza kuongea zaidi kuhusu mwanamke wa Kiafrika, shida zake na vipi tunaweza msaidia. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Tutakapokuwa tunajadiliana tuweze kujuza mtazamaji kule nyumbani vipi ambavyo tunaweza kusongesha mwanamke mbele. Pengine tukianza na kujitambulisha.
Mimi naitwa Samia Ali. Mimi ni mwanafunzi nasomea udaktari mwaka wa 4 katika IUA, International University of Africa.
Na mimi naitwa Zaitun Muhammad, ni mpenzi wa afya kama mpenzi wa watazamaji.
Naam, karibuni sana tena sana sana katika kipindi chetu, na hapa tuanze kujadiliana. Mwanamke kwanza, kama tunavyojua, ndiye yani uti wa mgongo katika jamii yetu hii ya Kiafrika, na ndiye mwanamke huyu huyu atakayekuwa atakuwa anaenda kubeba mimba, ajifungue yeye, ule uchungu wote au bebe yeye kama yeye mwanamke peke yake, ndiyo, na yeye ndo aliye watoto.
Elena watoto pia.
Siku hizo kitambo mwanamume alikuwa hana mambo mengi sana na watoto. Kama kulikuwa kuna shida ya mtoto, atakayelaumiwa kwanza nani?
Mwanamke.
Mwanamke kama kawaida.
Mwanamke. Yule ya mamake ndo atakayelaumiwa zaidi, na hili ni jambo ambalo linatuathiri sisi kama Waafrika. Lakini sasa tuingie katika afya. Tuingie katika afya. Mwanamke ana shida ya afya na ni lazima tuweze kulizungumzia hili jambo, maanake vifo vingi ambavyo vinatendeka katika Afrika ni vya mwanamke. Katika watu wote wa Afrika wengi ni wanawake.
Naam.
Sasa tuanze, kwa nini mwanamke? Kwa nini mwanamke?
Haya. Sasa mwanzo tusione kwamba tumpa mwanamke kipaumbele ya kiafya tukisema kuwa yani leo tutazungumza magonjwa ya wanawake. Mwanzo sisi wanawake, so yani itakuwa rahisi sana kwetu kuzungumza magonjwa yetu, kwa maanake sisi ndio tutakuwa tunazielewa. Lakini pia mwanamume pia ana pahali pake katika afya na watoto pia wana pahali pao katika afya. Kwa nini? Kwa sababu sisi sote kama ambavyo mwajua tumeumbwa na Mwenyezi Mungu tofauti. Mwanamume ana maumbile yake, mwanamke ana maumbile yake na watoto na maumbile yake. Yani haitakuwa sawa tuseme kuwa afya yote yafunika wanawake, wanaume na watoto kisawa.
Kweli.
Si ndio?
Naam.
Haya. Sasa pia wanawake walivyoumbwa wana hormones tuseme kwa lugha yetu ya Kimombo tofauti yani na wanaume. Itakuwa pia kuna vitu ambavyo yatuathiri sisi kwa zaidi na kuna vitu ambavyo yaathiri wao kwa zaidi. Mwanzo tuzungumze kitu kama nini? Tuseme magonjwa ya moyo. Nyinyi mlikuwa mnajua kuwa wanawake yani hawapati magonjwa ya moyo sana wakiwa na umri mdogo. Manake wana homoni inaitwa estrogen ambayo yafanya fat,
Mafuta.
Yeah.
mafuta, wafanye mafuta ipungue katika mwili, na mafuta haya huwa yaingia katika mishipa na yafanya mshipa iwe ndogo, na mshipa huu ukiwa mdogo itaathiria katika magonjwa ya moyo.
Mwili. Magonjwa ya moyo. Okay.
Ndiyo kabisa.
Naam. Dada yetu Zaituni.
Kwa kweli ningesema kwanza, kwa nini tuongelee wanawake? Kwa sababu wanaume wanashirikiana na wanawake, labda ni dadako, ni mke wako, ni mtoto wako wa kike, almuhimu, ama ni mwanafunzi wako pia. Yaani haya masuala wewe kama mwanamke unafaa ujijue, na wewe kama mwanamume unafaa umjue yule mtu mwingine, yani anaathiriwa vipi, yani tofauti yake na wewe ni nini. Kwanza kama alivyosema dada Samia, kuna homoni ambazo ni maumbile ya kawaida ya mwanamke. Jambo la pili kabisa, tukaangalia katika malezi yetu, hasa wanawake wanalelewa tofauti na wanaume, sio? Kwa Kwa hivyo akishakuwa mkubwa, yani katika ile malezi yake, akishakuwa mkubwa, sasa yeye anakuwa magonjwa yake yanakuwa tofauti na ile mwanamume. Hata ukiangalia katika research nyingi ambazo zimefanywa, lazima watasema magonjwa haya wanawake, haya wanaume. Ingekuwa hamna significance, ingekuwa hakuna kuandika wanaume wala wanawake kwanza.
Mm. Mm. Mhm.
Kisha ningependa kusema yani katika wanawake pia, katika emotional health ya wanawake pia, wanawake ni dhaifu ukilinganisha na wanaume. Kwa hivyo yani magonjwa yanayoathiri, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kiakili, yani yanakuwa ni makubwa zaidi na ni mengi kushinda wanaume. Ndio maana ni lazima swali hili tuliangazie vizuri.
Okay.
Pia ningependa kuongezea kuwa sisi kama wanawake tuna risk zaidi ya kuongeza mwili kwa
Mhm.
Ndiyo kabisa.
sababu sisi tumeumbwa, yani mwanamume na mwanamke, mwanamume ameumbwa na muscle yani zaidi kuliko wanawake, na wanawake wameumbwa na mafuta mengi kuliko wanaume.
Ndiyo. Mafuta mengi.
Mwanaume
Kwa hivyo sasa wewe ukila mafuta kila siku, wala mafuta wala mafuta wala mafuta, itakuwa zaidi, yani itakuwa rahisi kwako sana kuongeza mafuta, na mafuta yakiongezeka kwa mwili yanaleta pia magonjwa kama obesity.
yaongezeka. Mm. Mengi. Mhm.
Okay, obesity si ugonjwa, lakini obesity sasa imekuwa ugonjwa.
Okay.
Okay? Manake
Mhm.
inaleta magonjwa mengine kama sukari, yaleta ugonjwa
Okay. Mhm. Moyo.
wa moyo, yaleta ugonjwa wa pressure pia.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa sisi kama wanawake lazima pia tuwe tunajua mazoezi gani tutafanya.
Okay.
Mumkin mazoezi?
Ningependa kuongeza katika vile alivyosema, mazoezi ni rahisi kwa wanaume kushinda wanawake. Kwa nini? Kwa sababu ya maumbile yetu sisi tuna mafuta mengi.
Usiseme hivyo dada Zaitun.
Kwa hivyo katika mimi kufanya zoezi, siwezi linganisha mwanamume tukafanya zoezi mara mbili kwa siku, yeye akawa sawa na mimi. Yaani hiyo ni katika specification ya wanawake, naona kwa tofauti.
Ni ukweli, lakini msimsikize dada Zaitun kisha museme leo mimi sitokuwa nafanya mazoezi manake dada Zaitun, Daktari Zaitun anasema mimi mwili wangu haiwezi kustahimili.
Si haiwezi, ni si rahisi.
Tafadhali, hata kama mazoezi unajua ufanye nini? Uinuke upande ngazi ushuke, upande ngazi ushuke mara mbili mara tatu, basi ushafanya mazoezi.
Lakini siku hizi wanawake wapo katika ulimwengu wa mazoezi na
Kweli kabisa.
Mimi naona wanawake kwa na misuli, mashallah.
wana misuli ya kutosha. Sawa sawa. Sasa hapo tayari tumeweza kujua ni kipi ambacho kinafanya mwanamke aweze kupatiwa yani mwangalio zaidi ya kwamba wanawake wanazo shida ambazo wanapitia katika maisha yao ya kila siku, si katika kutafuta chakula, si katika malezi, si wao wenyewe kivyao. Lakini pengine tukianza polepole katika hizi shida ambazo zinaathiri wanawake sana hapa Afrika, pengine zile shida kuu ambazo mwanamke hapa Afrika zimemwathiri kiasi cha kwamba kinamfanya asiwe na afya nzuri ama kiasi cha kumfanya yani mwanamke amedhoofika katika jamii ni kama zipi?
Kwanza mi ningesema lishe, yaani katika malezi, kwa sababu mwanamke akishakuja kuwa mtu mzima ndo akapata mimba, kama alikuwa hali vizuri kabla na wakati wa mimba, yani inaathiri katika afya ya mtoto.
Mm.
Hiyo ndio jambo la kwanza. Pengine dada yetu ana lingine la kusema.
Pia kuna maswali ya usafi.
Mm-hmm.
Okay?
Okay.
Maswala ya usafi, poleni. Yaani sisi kama wanawake inafaa tuwe tunazingatia usafi wetu zaidi, yani.
Ndiyo kabisa.
Si ati nasema wavulana ni wachafu, sijasema hivyo. Lakini tunavolelewa sisi wanawake tunalelewa sana na ile yani mwanamke lazima awe msafi.
Mwanamke lazima uwe msafi, ndio.
Kwani nafikiri yani wazazi wetu wasema oh, lazima uwe msafi, uwe msafi. Si manake, yani si kwa sababu ya kusema tu.
Mm.
Manake sisi tuna magonjwa mengi sana ambayo yanatuathiri sisi kwa sababu ya usafi.
Usafi wetu,
Tuseme usafi ya mahali yetu ya mazingira, usafi wa mahali yetu ya kizazi pia.
mazingira. Mm. Ah, okay.
Okay?
Mm-hmm.
Manake usafi wa usipokuwa msafi utapatikana na magonjwa.
Magonjwa ya kizazi.
Na sisi kama wanawake ni rahisi sana kupatikana na magonjwa kama ambavyo alisema Zaitun. Okay?
Mm-hmm.
Si ati lishe tu, lishe inatusaidia tuongeze himaya yetu, protection yetu kutokana na magonjwa haya. Lakini pia kama wewe mwenyewe si msafi, kama wewe mwenyewe huzingatii usafi ya maeneo yako, usafi ya mavazi yako, pia wewe unajiletea magonjwa.
Ya mwili. Mm-hmm. Okay. Kwa hivyo hapo tumeangalia pana lishe, lishe ya kwamba mwanamke hali vizuri ama
Ndiyo, hali vizuri. Yaani hii kwanza iko na Ni neno kubwa sana ningesema, lakini kusema tu mambo ambayo yana umuhimu zaidi ni kuwa mwanamke hali vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe kama mama, yani hiyo ni katika maumbile yetu sisi wanawake. Mimi kama mama nitahakikisha familia yangu wamekula kwanza, kisha na mimi ndio nile.
Ndio baadaye.
Yani ni katika maumbile yangu, ushaona. Kwa hivyo kile kitakachobaki ni mimi yani nitakuwa sina umuhimu sana, na hili ni jambo ambalo wanawake wanafaa wazingatie. Sawa, angalia familia yako, lakini pia jiangalie wewe mwenyewe kama binadamu.
Ndiyo. Alafu pia katika ile nukta ya kwamba mwanamume ndo anayekula zaidi kuliko mwanamke ni shida.
Ndiyo kweli, na inaathiri pia katika hasa kwa wasichana wadogo katika ile kukua, akishafika ile umri wa kuwa ashabaleghe, ashakuwa mtu mzima sasa, inamwathiri katika afya kwa sababu mwili unabadilika na mambo yanakuwa mageni na yeye mwenyewe haelewi, na hiyo lishe yake kama ilikuwa si nzuri pia inamwathiri zaidi ya watu wasichana wengine.
Zaidi. Naam. Alafu pia ile na kukua ya kwamba mimi siwezi kula zaidi. Ndio maana katika jamii zetu hivi sasa unaona kwamba kile chakula cha zaidi kitaachiwa wale wanaume, wanawake watachukua ile sinia ndogo.
Ehe, kabisa.
Kile chakula kizuri ambacho kimepikika vizuri kinaekewa wanaume, wanawake tunachukua kile cha kuungua ungua, kile cha chini chini. Wallahi hilo si jambo zuri, maanake kusema ukweli hapo ndio lishe yetu inadhoofika. Na sasa sisi kama wanawake hatuwezi kula vizuri, watoto wetu je, tutawalisha vipi?
Hasa kweli. Na ikiwa mtu ndo ashajifungua mtoto, yule mtoto yeye ataka yani ataka maziwa ya mamake. Kama mwenyewe huna lishe bora itamwathiri yule mtoto, atakuwa hana maziwa na atadhoofika, yani kuanzia mdogo. Na pale ile miezi 6 ya kwanza ndo ambao ni umri ambao mtoto ndo atakuwa mkuu, ehe, ndio atakuwa vizuri ama atakuwa tu amedhoofika yani
Anafaa pati. Kweli.
Na pia vitu yafanywa opposite. Mimi ninavyoona mimi, yani mwanamume na mwanamke yani wafaa kula kisawa, kwa sababu na ni ukweli mwanamume, yani kitambo mwanamume alikuwa yotoka, yotafuta chakula, yotafuta kila kitu, yani yotafuta, yoleta pesa nyumbani tuseme.
Sawa kwa sawa. Yake mpaka sasa hii bado pesa zaletwa.
Mpaka saa hizi. Lakini sasa kwa nini siku hizi pia mwanamke yotoka nje, yofanya kazi pia. Lakini sasa mwanamke yofanya kazi, kisha atarudi nyumbani, angalie nyumba ni chafu, ataisafisha yeye. Watoto hawajakula, atapikia yeye. Yaani kila majukumu ya kazini na majukumu ya nyumbani yamwangukia mwanamke.
Kweli.
Sasa kwa nini mwanamke asile cha kutosha?
Vizuri.
Kwa nini mwanamke ale chakula ambacho kimechomeka? Chakula kikichomeka, mimi sisemi mwanamume aile, lakini labda waweza kufanya mchukue turns, nusu kwa nusu, ama mimi nile nusu ya kuchomeka na nusu nzuri.
Nusu kwa nusu, leo ninakula wewe kula kesho. Ama mwanamume aingie na yeye jikoni akapike. Leo nimeunguza mimi sio? Kesho ingia wewe upike chakula cha sawa.
Lakini leo tutazungumza mambo ya afya, tusizungumze mambo ya
Kweli bwana, leo tuzungumza mambo ya afya huko kwenye kula, wacha
kula.
kula.
tuweke kando. Maana tukianza kuingia katika mada hiyo tutaingia yani tutaingia ndani sana.
Tuzingamie.
Haya sawa. Sasa turudi katika masuala yetu ya afya. Tumezungumzia katika yani shida mbili ambazo zinaleta shida yani katika Afrika yetu. Na pengine katika haya magonjwa yapi hasa yanatuathiri sisi kama wanawake Afrika?
Okay. Sasa sisi kama wanawake wa Afrika, sisi kama wanawake wa Kiafrika ama yani wa ulimwengu tunaathiriwa na, okay, mwanzo nitaka kusema kuwa nitakuwa natumia neno breast.
Wa Kiafrika ama kokote duniani.
Sasa kwa wanawake, yani watazamaji wa nyumbani ambao hamjui breast ni nini, breast ni maziwa ama matiti. Okay? Sasa masuala yetu ya breast, wanawake sisi tunajua kuwa tuna saratani ya breast, sio? Lakini sasa mwanzo yani mazungumzo ya saratani yamekuja mara mingi sana. Kila siku tunazungumzia saratani. Sasa mimi mwanzo kabla nizungumzie saratani nataka kuzungumzia mwanzo usafi. Okay? Maanake kumbukeni nilisema kuwa usafi yatuathiri sisi kiafya. Sasa kivipi usafi yalingana na breast? Yaani kwa kimombo, how do you take care of your breast? Okay? Mwanzo lazima uwe ujue kipimo cha kanchiri yako ama sidiria. Yaani lazima usivae sidiria ambayo haikutoshi kwa sababu ulienda sokoni ukaiona ukasema, ah, hii nzuri itaenda na ile nguo yangu fulani, ama hii nzuri naipenda, ama hii ni rangi yangu.
Nguo yangu fulani ile.
Wafaa kuchagua, manake hii sidiria hauivai kama vazi la mapambo. Hii ni vazi la kuku support, yani ya kukutunzia lile breast lako.
Kukutunzia lile ziwa lako.
Okay? So mwanzo sisi kama wanawake, labda kuna watu wengine ambao hawajui kuwa ukienda katika haya maduka makubwa, ukienda wakupimia ziwa lako, yani ndo ujue kipimo chako kisha uweze kununua. Sasa kupima ni bure.
Ni bure.
So tafadhalini please nendeni mkajipime mujue kama mwavaa ambayo yani mwavaa kipimo chako ama wavaa kwa sababu ni nzuri tu.
Kipimo chako ama ambacho sicho chako.
Kisha pia kama msichana hufai kuvaa hiyo bra yako mara nyingi sana. Maanake pia ukivaa, kumbuka pia utakuwa watoka na jasho, na jasho ikiendelea kuongezeka kuongezeka inaleta magonjwa. So yani inaleta uchafu.
Uchafu na mainfection na mabakteria.
So na infections, bacteria, kila kitu yani. So yani kama wewe unataka kujitunza wewe vizuri kisha uweze kutunza na watoto wako na familia yako, lazima uanze na usafi wako. Okay? Kisha pia lazima utafute kitambara ambacho kidogo ni hafifu. Yani haina uzito.
Aha, aha.
Manake ikiwa hafifu, ikiwa kama tuseme hapa tuko Sudan, kuna joto. Lazima uweze na uvae vazi ambayo kidogo itakupa ile nafuu kutokana na mazingira yako. Sio?
Naam.
Kisha pia yani kidogo naona nimezungumzia mambo ya usafi.
Naam.
Inshallah kama kuna kitu ambayo sijaishikia vizuri, tafadhalini nendeni mkatafute katika mtandao. Kisha kuna kitu nyingine niko nataka kuzungumzia, yani fikra potovu kuhusu saratani. Okay? Kuna watu ambao ukisikia tu umevimbiwa, yani ukisikia kama kuna, kwa kizungu tunaita lump. Okay? Lump ni kitu ni uvimbo, ni kifuri, yani kitu ambacho kimefura kidogo ndani ya ziwa lako.
Mfuro hivi ama mvimbo.
Sasa ukisikia kuna wakati ambao ukiona ukihisia kama kuna kivimbe hichi, si kwamba unayo saratani, si kitu ambacho kinafaa kukuhofisha. Yani kuna wakati, yani mumkin, yani wakati wa mwezi, kabla wakati wa mwezi huwa utapata kuna kabla hedhi yako na utapata katika uvimbe, yani na moja si moja, yani kutakuwa na vifimbo, yani kuna nyingi yani.
Yaani kabla hedhi yako kama wewe mwanamke, uvimbe huo katika ziwa lako. Yani nyingi yani. Aha.
So ukijishahisi, no.
Yaani ukishajishika ukiona kwamba kuna kitu kama hicho.
Ukijishika aiwa, ukishika alafu uone kuna kitu kama hicho, yani kama kitu ambacho kinakutia hofu, labda unaweza kwenda kwa daktari.
Aha. Hospitali.
Lakini kuna wakati ambao wa mwezi ukishika ukiona, si lazima itakuwa una saratani. Pia saa zingine utapata kwamba ziwa lako nini limekuwa kidogo limekauka, alafu pia imekuwa rangi ya nyekundu. Sasa hii inaashiria kwamba yani labda umepatikana, labda jua limekugonga sana, ama yani kama wewe si Muislamu labda utakuwa unavaa mavazi mengine ambayo ukatoka ukaenda ukagongwa na jua sana, alafu ikawa nyekundu, kisha ukaanza kujiuliza maswali mengine.
Okay. Bikini bikini hivi ukatoka ukaenda kupigwa na jua.
Okay? Lakini sasa ikiwa nyekundu kisha uishike une ina joto pia, inaweza kuwa kwamba umepata ugonjwa, yani infection tutasema.
Okay.
Sasa hii kitu ambayo unaenda kwa daktari alafu yukuangalia, yani ni kitu ambacho si saratani.
Yaani si saratani.
Kisha pia wakati wa mwezi unaweza kuwa utapata uchungu, yani ukipatikana karibu kabla hedhi yako ama katika hedhi yako unaweza kupatikana na uchungu. Utajihisi kama breast yako imekuwa nzito. Okay? Mambo kama haya ni kawaida kwa wanawake. Okay? Yani, lakini lazima pia kama mwanamke ujitunze. Usisikie ni kitu ya kawaida usiende kwa daktari. Wewe ukae ufikirie, kabla nipatikane na hedhi yangu nilikuwa na uchungu huu, ama hii uchungu imeendelea na mimi alafu nikapatikana na hedhi alafu uchungu ukazidi. Mambo kama hayo ni masuala ambayo lazima uende ukawa daktari.
Kwa daktari.
Okay? Lakini kama mwanamke lazima ukisikia kuna kitu chochote yani ambacho kinakupa wasiwasi, lazima uende kwa daktari uangalie.
Kwa daktari.
Hata kama hakuna kitu, daktari atakupa mwelekeo, atakuelekeza.
Okay.
Na pia kama wanawake lazima tujue ni jinsi gani ambavyo utaweza kujiangalia ujue kama una saratani ama hauna saratani, ama una kivimbe ambacho tunaweza kuwa saratani au la. Masuala haya yani unaweza kwenda kwa daktari yako ujue utafanya vipi, ama pia katika mwezi wa Oktoba wanawake huwa wanafanyiwa yani screening, wanaangaliwa na ni bure.
Wanaangaliwa yani maziwa yao.
Kila kona ya dunia yafanywa, hata Afrika kwetu sisi bado tunafanya. Okay.
Okay.
Unataka kuongeza kitu nyingine ambacho nimesahau?
Ndio, kwanza katika kuangaliwa ningependa kusema mwanamke yoyote ambaye yuko zaidi ya miaka 35 anafaa aende akaangaliwe. Kama ana uvimbe, kama hana uvimbe anafaa aende akaangaliwe. Ndio hiyo anaita dada yetu Samia screening. Ndio inakuangalia pengine unaweza kuwa una uwezekano ama hauna uwezekano. Ikiwa ni mapema utibiwe, ikiwa hauna pia tushukuru Mungu hamna. Jambo lingine ningependa kusema, watu hawana ile ujuzi wa kujiangalia ye mwenyewe kwanza, alafu pia hawaungani na wale watu ambao kwenye makongamano kama haya ya ujuzi ya afya ya mwanamke. Hasa mimi ningependa kuwaambia wenzangu, ikiwa kuna kongamano la afya lolote, nenda wewe ukapate ujuzi wako, hata kama wewe ni mhasibu, wewe ni mwalimu, lakini inakufaidisha wewe kama binadamu kwenda kujua. Halafu mambo mengine, mambo kama saratani, kwanza ningependa kusema ni jambo ambalo liko na steps, yani si kitu ambacho kinakuja tu hivyo. Kuna mambo ambayo yanapelekea uwezekano wa kuwa na saratani na mambo mengine ambayo hayapelekei uwezekano wa kuwa na saratani. Ningependa kuhusia jambo moja, kutumia dawa za kupanga uzazi. Tuwe makini sana katika kutumia dawa za kupanga uzazi. Na hiyo nadhani naweza kumwambia dada Nayla kama tunaweza pata siku nyingine tukaongelea kuhusu saratani, maanake ni jambo kubwa sana ambalo watu wanafaa wajue.
Inshallah tutaweza kupanga na tutaweza kuongea zaidi kuhusu shida za mwanamke. Na hapa tuko sasa tumeongea kuhusu fikra potovu ambazo zinatupotosha sisi kama wanawake wa Kiafrika, na ni lazima tuketi tuangalie, tujiangalie sisi kama wanawake. Je, tuna fikra za sawa? Je, tuna kitu tukifikiria kwamba mambo madogo madogo yanaweza tuathiri na yanaweza kuleta shida baadaye? Ungana nasi katika awamu ya pili baada ya mapumziko mafupi. Usiende mbali. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya kipindi chetu cha Afya Yako, ambapo leo tunazungumzia shida za wanawake katika bara letu la Afrika. Tumeanza kwanza kuzungumzia kwa nini mwanamke anapatiwa si kipaumbele, lakini yani kwa nini anazingatiwa zaidi kuhusu masuala ya afya katika jamii, na kwa nini pia yani kuna tofauti gani kati ya mwanamke na mwanamume, na tumezungumzia hayo mengi. Pia tukazungumzia kuhusu usafi, jinsi ya kujiweka usafi, jinsi ya kuchagua kanchiri, jinsi ya yani Kuhusu saratani ya ziwa lako na magonjwa ambayo hahusiani na saratani lakini yanahusiana na ziwa lako. Na sasa tungependa kusonga mbele katika magonjwa mengine ambayo yanatuathiri sisi kama wanawake katika Afrika. Na yapo ambayo yanatuathiri ambayo si, yani ni mengi, lakini nataka tu tugusie yani moja moja. Na lile ambalo limetuathiri sisi Waafrika zaidi na ambalo linapatiwa kipaumbele hususan tunapoongelea kuhusu afya ya mwanamke ni katika uzazi.
Ndio.
Uzazi ni jambo ambalo linatuathiri sana, na mimi ningependa tuzungumzie zaidi hili swala la uzazi. Tukianza pengine kutoka kwako.
Kweli, kwanza yani, ni jambo ambalo ni katika maumbile ya mwanamke kupata ujauzito, na hasa katika Afrika bado watu wengi hawajajua jinsi ya mtu kujiangalia akiwa mjamzito.
Naam.
Kuna mambo ambayo lazima ufanye, uende hospitali ukaangaliwe, pengine mtoto atakuwa na shida ile akizaliwa baadaye, kama kuna shida madaktari akwambie kabla hujazaa, kama kuna kitu kinaweza kufanywa at least kifanywe. Jambo lingine ni katika mlo, yani msichangae naongea sana kuhusu mlo, lakini ni jambo ambalo ni muhimu sana hasa katika afya ya mtoto.
Pengine dada yetu Zaitun amefunga leo.
Katika afya ya mtoto wako hasa ni jambo ambalo ni muhimu sana, afya yako wewe mwenyewe, maanake ukishakuwa mjamzito wewe ni watu wawili ndani ya mtu mmoja, ushaona. Sasa na mwili wako unachukua hicho ni kama ni kitu ambacho si cha kawaida. Mwili wenyewe pia unajua hichi si kitu ambacho si cha kawaida, kwa hivyo nahitaji mahitaji mengi, maanake watu sasa tuko wawili. Kwa hivyo mwili wako usipopata yale mahitaji ambayo yanahitajika, inakuwa shida kwako, pengine utakuwa na hasa katika mambo ambayo ni specific kwa wajawazito, mtu anakuwa na damu yake iko chini sana, anasikia kisunzi ovyo ovyo, yani mambo ambayo ni mengi sana. Na hayo yote kama hauna ndio pressure na sukari.
Mambo ya pressure katika
Kuna sukari ambayo inakuja wakati wa mimba peke yake, lakini baadaye inaisha, na malaria ndio.
Na malaria juu.
malaria juu ya mambo hayo yote.
Na mambo ya infection sana kwa wajawazito. Sasa wanawake wajawazito lazima uende check up every 3 months uende, yani baada ya kila miezi uende check up, yani ukaangalie damu vipi, yani unajilinda wewe mwenyewe na mtoto wako mtarajiwa inshallah.
Baada ya kila miezi mitatu yani. Maanake
Kuongezea katika infections, kuna sisi tunavyofunzwa kuna magonjwa ambayo yakimdhuru mwanamke katika wakati wake wa uzazi yatakuja pia yamdhuru
uzazi. Mtoto.
Ndio mtoto wake.
mtoto wake. Sitaki kwenda zaidi yani ndani katika magonjwa haya, manake wanaoangalia kipindi hichi si madaktari, lakini kuna lazima kama mwanamke lazima ujue kuna magonjwa ambayo yatakuathiri wewe na yatamuathiri mtoto wako, labda akose masikio ama macho yake yasiumbike vizuri.
Nafikiri hilo ni jambo ambalo lazima liangaziwe kwa undani, ndio
Na ningependa kusema ndio
Lakini mimi naam,
mwanamke ajue shida iko wapi na kipi ambacho kitaleta shida. Lakini si kwa leo. Tutarudi tuje tuzungumzie zaidi ni shida zipi ambazo mwanamke anafaa ziangalie ambazo zinaweza muathiri yeye na mtoto wake.
naam. Naam. Sasa ndio maana kuna importance zaidi, kuna umuhimu zaidi ya mwanamke kwenda kumwona mtu ni daktari kila baada ya miezi 3, na hata si lazima iwe miezi 3.
Umuhimu.
Wewe mwenyewe ukijihisi nafsi yako haiko sawa, ukijihisi mimi sioni kama niko sawa, mtoto wangu una hofu yani kuhusu mtoto wako, lazima uende ukamwone daktari.
Daktari.
Sasa pia kuna masuala ya immunization.
Yes.
Yani lazima pia hii, lakini hii ni baada ya uzazi. Kuna immunization yani katika kabla wala
Kuna
wakati wa mimba
wakati wa mimba,
wakati wa mimba.
ndio unaenda. Na pia ningependa kusema hasa yani kwa wale ambao mtu ana sukari, ana pressure, ana magonjwa ya moyo, yani lazima uwe makini sana wakati wa ujauzito, ndio makini sana
wakati wa ujauzito. Naam. Sasa kuna immunization ambayo lazima mtu, yani mwanamke afanye katika mimba yake, yani kumlinda yeye na kumlinda mtoto wake,
mtoto wake. Ndio.
Naam.
yani asipate magonjwa hayo. Na pia lazima baadaye aendelee kuendeleza kumwona daktari, manake pia lazima kuna kitu inaitwa immunization card. Lazima yani mtoto apate, yani kila mwanamke akizaa lazima apewe ya mtoto wake. Alafu lazima kila yani ukisema baada ya siku 3, lazima urudi baada ya siku 3 uchukue injection hiyo ya immunization.
Ndio, hili ni jambo ningependa kuzidisha hasa kwa wanawake wetu wa Kiafrika. Yani sawa tumeendelea mbele kiafya, lakini kuna mambo tunapuuza kama mambo ya chanjo kama alivyosema dada yetu.
Sana. Sana.
Yani mimi nitafuatia tu mfano, unapata mtoto yuko miezi 5 amezaliwa, pengine amekuja hospitali ni mgonjwa, lakini hajapata chanjo hata moja.
Hilo ni jambo la kusikitisha sana. Na kuna watu wanazunguka wanapatiana chanjo. Na pengine ukienda hata si lazima uende kwa hospitali kubwa, katika hizi kliniki ndogo ndogo watu wanapeana chanjo. Yaani ni jambo ambalo linapatiwa kipaumbele, lakini sisi tunafaa pia tulizingatie. Wewe ukishazaa mtoto wako, kuna ile chanjo akishazaliwa, kuna chanjo nyingine baada ya wiki 6, nyingine baada ya wiki 14. Yaani lazima uzifuatilie mpaka akishafika miaka 1.5 utaachia, ama kisha baadaye unaweza endelea.
Na kinachochekesha ni kwamba sisi kama Waafrika twapewa chanjo kwa bure kisha twapuuza, na hatupuuzi manake tuna fikra yani kuhusu chanjo hii, hatusemi hii chanjo itamdhuru mtoto wangu, twapuuza tu hivyo, yani sisi kivyetu, kwani nisipompa atafanya nini?
Mtu asema kwani nisipompa atafanya nini? Ehe.
Sasa kule yani in US,
Huko Marekani.
kule Marekani kuna watu ambao wana fikra yani kwamba chanjo hizi zaleta madhara, na sio kweli. Mambo haya yani ni kuwa na, yani ni fahamu potovu, fikra potovu kuhusu chanjo. Sasa sisi twapewa bure na twapuuza, yani hivyo, na wao wanayo lakini hawaitaki. Yani yachekesha sana.
Kweli hasa, na magonjwa mengi yamepunguzwa kusema kweli, hasa katika magonjwa ya, sitaki kuingilia, lakini kwa vile ni jambo la wanawake linahusu kuonesha tu umuhimu wa chanjo, ni kama kwa mfano polio na measles, ile ugonjwa nasahau Kiswahili, lakini measles hasa ukiangalia katika statistics, yani yale research zilizofanywa, imepungua sana kwa sababu ya chanjo.
Polio.
Watu wanasema chanjo haidhuru ama haina maana, lakini haya magonjwa ambayo yanaweza kuambukiza mtoto kwenda kwa mtoto mwingine pia yamepungua. Na sasa hivi pia afya za watoto pia zinaendelea kuwa vizuri tunaona.
Na pia tukiendelea yani katika pole.
Kidogo tu nikukatizie, tunapokea simu kutoka kwa watazamaji wetu. Halo. Halo. Halo.
Tuendelee.
Okay. Mara nyingine utapata nafasi ya tena kuzungumza na sisi. Sasa kama tulivyokuwa tunaongelea kuhusu chanjo.
Ndiyo, nasema yani ni jambo ambalo ni muhimu sana yani kwa mwanamke mjamzito na kwa mtoto wake baadaye. Pia asije akamdhuru akisha kuja kuwa mkubwa huyo mtoto.
Okay.
Na pia katika afya, masuala ya afya, yani zaidi afya ya mwanamke na ya mtoto yachukuliwa pamoja. Hiyo baada ya kuzaa mwanamke, mtoto yeye na mtoto wake wachukuliwa kama, yani kiafya wachukuliwa kama mtu mmoja. Manake huyu mtoto sawa utakuwa wamlisha, wamfanya kila kitu, lakini usipompa chanjo chake utakuwa hii ugonjwa utakuwa wamla kutoka ndani.
Okay, sawa. Sasa hapa pale tulipofikia kwanza tulikuwa tunazungumza kuhusu chanjo ambayo ni muhimu
Ndiyo tu afya
Naam.
hapa katika afya ya mtoto, lakini sio?
ya mtoto na mwanamke.
Na mwanamke.
Yeah, okay. Sawa sawa. Katika afya ya mtoto na afya ya mwanamke tutarudia tena kwamba mpenzi mtazamaji, lazima tuzingatie kuhusu afya ya mtoto pia na yako wewe kama mama. Na katika hapa ambapo najua ni wanawake wengi ambao hawajui kwamba kuna chanjo ambayo unafaa uchukue wakati wa mimba. Kuna wanawake wengi ambao hawajui kwamba kuna chanjo na ni lazima mwanamke aende akachukue hii chanjo ili kumlinda. La sivyo kama wewe, yani inachukuliwa kama ndo umeanza kubaleghe sasa kama miaka 16 ama ukishashika mimba kama hukupiga chanjo hapo awali.
Ndiyo.
Hilo ni jambo ambalo linafaa lizingatiwe na wanawake katika jamii, ni waliangalie kwa undani zaidi. Sasa tukiangalia mwanamke, tukimzingatia mwanamke na ujauzito, anapata shida nyingi sana, na kuna shida ambazo zinampelekea yeye kufariki, kuna shida ambazo zinampelekea yeye kuwa na shida za kiakili, na kuna shida ambazo zinampelekea yeye katika jamii kujiona kwamba yani ni akae chini, ni ajitulize, ni akae kando, yani kiasi cha kwamba hawezi kuongea kama mwanamke kwa sababu yani anapatwa na shida nyingi yeye kama mwanamke wakati wa ujauzito.
Ndiyo.
Na hizi ni shida ambazo hazijapatiwa, hazijaangaliwa vizuri, maanake watu wengi wanaichukulia ni kwamba mwanamke atainuka tu.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Ana lile jukumu yeye kama mwanamke katika kulea familia yake, lakini lazima sisi ambao tunaangalia hizi shida ni tuziangazie. Na kwa mfano sasa ningependa tuangalie kuhusu shida za kiakili za mwanamke anapojifungua. Anasaidikaje mwanamke pengine? Ama kitu gani hasa ambacho kinamsumbua mwanamke wakati wa kujifungua?
Hasa kwanza akishajifungua yule mwanamke, Yani kile ni kile, yani amekuwa na kiumbe katika mwili wake miezi 9, sio?
Naam.
Kisha akaja akajifungua. Sasa ile inakuwa ni jukumu lingine. Amekuwa na jukumu moja kisha inaenda kwa jukumu lingine ambalo inafaa sasa akilini mwake aeke atalichukulia vipi hili jukumu, ushaona?
Naam, naam.
Na ikiwa huyo mwanamke atazaa na labda hana ile support yani ya kutoka kwa familia ama kwa mume wake ama kwa ndugu na jamaa, yani inakuwa inamwathiri, maanake ile ni jambo ambalo ye mwenyewe kwanza bado hajakuwa vizuri, maanake bado ni mgonjwa. Ile mtu akizaa baadaye huwa haponi, yani immediately after hapo huwa inachukua muda kidogo. Sasa hiyo kuongeza na hiyo kuwa ana mtoto ambaye ana jukumu lingine ambalo hajui atalichukulia vipi, hajui mbele itaendelea vipi, hiyo inampatia yani afya yake ya kiakili inakuwa chini, especially kama hana support kwa family. Sasa hiyo ni jambo moja ambalo lazima, yani mtu akiwa mjamzito anakuwa mtu tofauti, akishazaa anakuwa tena anafaa achukuliwe kama mtu tofauti, yani sio kama mtu wa kawaida.
Na pia
Hususan tukiangalia shida ya kwamba siku hizi katika jamii zetu, na hili ni jambo ambalo limekithiri mno, ya kwamba yani sijui niseme ni trend ya kwamba mimi kama msichana mdogo sina shida ya kuwa mimi mama, yani nijifungue kivyangu, nimlee mtoto kivyangu, yani hakuna haja ya baba, sina haja niwe nimeolewa, sina haja ya kuwa pawe na. Hii ni shida ambayo wasichana wadogo ambao wanapitia sana katika jamii, na hii inaleta shida sana na fikra na akili ya watoto wachanga, wasichana ambao bado wako shule ama ambao bado wamemaliza tu sasa, na lazima wanataka kuchukua jukumu la wao ndo wawe baba, wawe mama, wawe babu, nyanya na kila kitu.
Ndio.
Na ni shida kubwa na ni lazima liangaziwe.
Kweli kabisa.
Naam, lakini dada yetu ulikuwa una jambo la kusema?
na pia hiyo baada ya kuzaa kuna wanawake wengi ambao hawana ile, sijui niite nini, connection. Wewe ukizaa, ninavyosikia, manake mimi sijazaa, ukizaa utakuwa wewe ukimshika mtoto wako mara ya kwanza, ukimshika mtoto wako mara ya kwanza una ile yani unahisi mapenzi yani baina ya wewe na mtoto wako.
Naam.
Lakini pia kuna shida nyingine ya kiakili ambayo yaitwa kwa kizungu yaitwa postpartum depression. Yani mwanamke hataki kumwangalia mtoto wake. Akiletewa mtoto wake yomwambia mamake, "Ah, mchukue, sitaki kumwangalia." Yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe sielewi, lakini maanake sijasomea sana, lakini ni kitu ambacho kiko. Sasa nyinyi kama familia ya mwanamke kama huyu, msimwangalie kama ni mtu ambaye hajielewi. Hii ni ama hataki yule mtoto, ni kitu ya kiakili, ni kitu ambayo ye mwenyewe hawezi kui control.
Ama hataki yule mtoto, yani inafaa eleweke.
Ni kitu ambacho kina, yani lazima akae, watu wazungumze na yeye, labda pia anywe dawa, yani ni kitu ambayo lazima iangaliwe.
Okay. Okay. Na yani ni muhimu ya kwamba mwanamke akiwa mjamzito ni apatiwe support, ni apatiwe yani support ya kutoka kila upande, si kwa mama, si kwa baba, ama hata kama ni marafiki tu, lakini pale pako na mtu ambaye ataweza kumkalisha chini na kumwambia ni sawa dada, sawa umejifungua na tuko hapa na wewe na tutasonga mbele na wewe.
Naam.
Na jambo ambalo pia linasumbua sana akili na nafikiri pia linaongeza katika shida za postpartum depression ni kwamba kwanza especially mama ambayo yuko peke yake, hapana baba, hapana yani babake mtoto hayuko, yeye mwenyewe babake mwenyewe hayuko, mamake mwenyewe hayuko, amejifungua peke yake kivyake, aanze kufikiria mtoto wangu nitamlisha nini, nitamvisha nini, nitampeleka shule gani, wapi, pesa nitazitoa wapi. Hili ni jambo ambalo pia linaleta shida nyingi sana, ndio maana lazima pawe na support ya family, ya ile familia ya mwanamke aliyejifungua, lazima kuwe na ile support ya kwamba ni sawa, tutasonga mbele na wewe.
Ndio kabisa.
Na pia saa zingine kuna mimba ambayo hujapanga wewe kama mwanamke, sio?
Naam, naam, sana tu tena kwa sana.
Sasa itakuja wakati ambao wewe mwenyewe hujatarajia, kisha wewe utamwona mtoto, yani utamwona mtoto wako kama ni mtu ni kitu ambacho
Yani kila kitu
kimekupotosha na mwenendo wako, yani your goal. Sasa haya mambo kizingiti,
yani kama kizingiti, yani na kuleta shida kati ya wewe na maazimio yako katika maisha yako, sio?
yes. Sasa kitu kama hicho labda pia iweza kuongezea uwe na shida hii ya postpartum depression.
Naam.
Mimi ningependa kusema hiyo Yani kweli ni jambo ambalo ni inakuwa kama uzito fulani, yani katika mwili wako, yani katika fikra zako, katika kila kitu inakuwa kama uzito fulani. Lakini tukiangalia siku hizi, yani kuna swala ambalo linaitwa afya ya kiakili ambalo limeangaziwa sana, yani ushaona, ambalo ni jambo linaanzia katika shule zetu za msingi, sekondari, ukishafika mpaka katika university, yani ni jambo ambalo limeangaziwa na yani kila mtu anafaa at least uende na wewe ukajijuze, ndo ukifika kitu kama hiki, yani jambo kama hilo, umezaa, uko peke yako, hujui ufanye nini, sawa itakuwa affect, lakini haitokuwa katika ile effect ambayo ni mbaya sana kuliko mtu ambaye hajui kuhusu afya yake ya kiakili. Hilo ni jambo ambalo ningependa watu wazingatie. Alafu pia katika swala uliposema wasichana siku hizi wanajifanya wao ndo baba ndo nyanya ndo kila kitu, yani pengine anafaa ajue, yani pia tuambie.
Naam. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini hapa ni mwanzo tu, maanake mwanamke ana mengi ya kuongelewa. Leo tumeanza tu na tumegusia tu juu kwa juu, lakini ni tuangalie kwa undani zaidi shida zetu kama wanawake na jinsi ya kujikinga na kujitibu na shida hizi ambazo zinatuathiri sisi wa Afrika. Tupatane tena katika kipindi kijacho. Mimi Nayla Khamis Mwandaro, asanteni.